Kiongozi wa Azimio, tafadhali Raila Amolo Odinga, wewe ni rika ya babu yangu, na Ruto wewe ni kama baba yake. Tunakuomba ukuwe na heshima kidogo, kwa sababu watu wengi wamepoteza maisha yao, na hatutakubali kama viongozi wa Nandi, kwa sababu tumetoka mbali, tumeona umwagikaji wa damu 2007, watu wengi walikufa sana. Na Raila, ukuwe binadamu, wewe kiongozi wa Azimio, kwa sababu kama ungetaka maandamano, ungeshaanza saa ile Supreme Court walitoa ya kwamba rais ni Daktari William Samoei Ruto. Lakini baada ya miezi 3, 4, 5 unakuja ati kuna maandamano, tufungue server. Sasa server iko kwa supermarket kweli? Tunaomba kiongozi wa Azimio na rafiki zao ya kwamba kama mnataka maandamano, mlete watoto wenu waongoze tafadhali, kwa sababu watu wengi wamepoteza maisha yao.
Tunaegemea na tunasihi Mheshimiwa Raila Odinga aachane na mambo ya maandamano, ndiposa tupate nafasi ya kufanya kazi. Mambo ya uchaguzi iliisha. Si baada ya miezi 6 unakuja unatuambia tufungue server na hayo yote. Tunaikemea, na hiyo mambo ya server ungesema baada ya Supreme Court. So ningependa kuchukua hii fursa nimuulize kwa taadhima kuu Mheshimiwa wa Azimio, Right Honorable Raila Odinga, aachane na mambo ya maandamano. Sisi kama viongozi wa Nandi tunasema mambo ya kusema ati maandamano iendelee, tunaikashifu na tunasema ya kwamba kama viongozi, mambo ya kusema ati tuongee na nini hayo, mambo ya maandamano iliisha. Saa hizi kama serikali ya Kenya Kwanza, tunasema tunataka mambo ya peace, unity and love kwa hii Kenya yetu. So tunauliza kwamba maandamano ikomeshwe, watu waende makazi zao, watu wa bodaboda, mama mboga wameumia sana, ilhali ya kwamba wakubwa wa Azimio wako kwa magari kubwa kubwa na wale wa chini wanaumia. Mambo ya Wanjiku ama common mwananchi wanateseka kwa mambo ya kusema maandamano. Sasa wale wote ambao wanaendeleza hiyo mambo tunasema waifutilie mbali, kwa sababu tunataka Kenya yetu, mambo ya maendeleo ndio tunahitaji. So hiyo mambo ya kusema mambo ya mazungumzo na hayo yote, wacha maandamano itulie, tupate nafasi ya kutumikia wananchi wetu. So kama viongozi wa Nandi tunasema tunaikemea na hiyo mambo ikome mara moja.
Sisi kama North Rift hatufurahii mambo ambayo yanaendelea North Rift. Tunapoongea saa hii kuna operation ya security forces kule Baringo, kule West Pokot, kule Samburu na sehemu mbalimbali za venye kuna shida ya maneno ya wizi wa ng'ombe ama wizi wa mifugo. Kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga amefanya maandamano wakati ambapo hiyo operation inaendelea. Hiyo operation inachukua security forces wengi sana. Tulipoona venye wameenda huko, polisi inafaa ipewe ulinzi watu wakati wanapofanya maandamano ya amani. Sasa tunajiuliza, kwa nini Raila ama Azimio wamengojea mpaka wakati security forces zetu ziko committed, wakipambana na wezi wa mifugo, wakijaribu kurejesha amani mahali ambapo amani haijakuwa tangu tupate uhuru? So inamaanisha hii ni kitu ile tunaita sabotage. Sabotage kwa nini? Unangojea wakati polisi wamekuwa committed, security forces wote wamekuwa committed mahali, unaenda kutenda jambo la uhalifu kwa jina la Maandamano ya amani. Hii imetukasirisha sana. Sasa mimi kama kiongozi wa MCAs North Rift, tumeamua tutoke ili tukashifu hii tabia. Tunamuomba Raila Amolo Odinga, kama yeye kweli ni baba jinsi anavyojiita, akuwe na huruma na watu ambao wako na shida. Sehemu hii yetu kuna maneno ya njaa, kuna maneno ya ukosefu wa amani. Halafu tena anataka askari wote sasa wapelekwe waende walinde property zake huko Spectra na property ya ndugu yake sehemu mbalimbali hapa Kenya. Hiyo tutasema serikali isimame imara na ichunge raia wa kawaida. Tunajua president wetu anataka kila mtu achungwe, lakini hasa huyu raia mdogo, huyu mama mboga, huyu mfugaji apewe priority kwanza. Hatutapewa priority ama serikali yetu haifai ipewe priority kuchunga mtu ambaye anapenda maandamano, mtu ya kuenda kuharibu vitu za watu, hiyo tunakataa.